Soma kitabu ya Mwanzo 22 1 hadi 7 hadi 13.
Matthew 22,
Mwanzo
Genesis 22, 7 to 20.
ama Genese 22 7 mpaka 13. Kwa Kiswahili panasema Mwanzo sura ya 7, sura 22 kuanzia 7 mpaka 13.
Genesis 22, 7 to 13.
Napendaka tunaposoma Biblia tunasimama tukiheshimu neno la Mungu kama vile watu wanaheshimu bendera.
I like when we read, we stand up and respect the word.
Mwanzo ama Genese 22 7 mpaka 13.
Genesis 22, 7 to 13.
Mwanzo 22 7 mpaka 13. Biblia inasema Isaka akasema na Ibrahimu baba yake akinena, babangu. Naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwanakondoo kwa sadaka ya kuteketezwa? Ibrahimu akasema, Mungu atajipatia. Ambia Mungu atajipatia mwanakondoo kwa hiyo sadaka mwanangu. Basi wakaendelea wote wawili pamoja, wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaiweka tayari kuni. Kisha akafunga Isaka mwanawe, akamweka juu ya madhabahu, juu ya zile kuni. Ibrahimu akanyosha mkono wake akakitwaa kisu ili amchinje mwanawe. Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu! Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usinyoshe mkono, usimnyoshe kijana wako mkono, wala usimtendee neno, kwa maana sasa najua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee. Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akamtoa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa baada ya mwanawe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi nataka ninene kwa muda mchache
I want to speak in a few minutes
kwa uwezo vile Mungu atanipatia, lakini ujumbe nasikia uko nanena ndani ya moyo wangu.
how God will help me. But the topic is speaking in my heart.
Imani inayosababisha miujiza.
Faith that makes miracle.
Imani inayosababisha miujiza.
Faith that provokes miracle.
Bila imani hakuna muujiza.
Without faith, there is no miracle.
Bila muujiza hakuna imani.
Without miracle, there is no faith.
Manake ya mambo mbili yanatembea pamoja.
It means these two things go together.
Maana vinaenda pamoja.
They go together.
Mtu akiwa na imani atabeba muujiza.
If you have faith, they will get a miracle.
Akiona muujiza atadumu katika imani.
If they see a miracle, they will dwell in faith.
Na katika maisha tunayopitia katika Ukristo, lazima tuwe na imani ili miujiza itendeke.
And in the life we live like a Christian, we have to have faith so that we may see miracles.
Kama mtu atanieleza hapa kwamba ye hataki muujiza,
If somebody will tell me that they don't need a miracle, I'm going to be surprised.
nitakuwa na mshangaa. Sababu kitu mimi ninajua, hata president aliyekuwa kwa kiti kile yake
Because something that I believe, even the president that's on his throne, when he goes to church, he bows his head.
akiingia kanisani anainamisha kichwa hivi, anasema Mungu nisaidie, hawa watu wanipatia niongoze, nahitaji msaada wako.
He says, God help me. These people that you give me to lead, I need your help.
Sababu kwa akili yake, kwa mawazo yake, anaona haiwezekani, anahitaji msaada wa Mungu.
Because in his mind, in his thoughts, he sees it's impossible. He needs the help of God.
Kama president anaweza kuhitaji msaada wa Mungu, na mimi manake ukituona kanisani, nikiwa pastor, nikiwa askofu, akiwa nani wa nani, kila mtu anahitaji muujiza, na muujiza unajenga imani yetu.
If he's the president, he needs God's help. What about me? It means when you see us in church, as I'm a pastor, as I'm an apostle, it don't matter who I am. Everybody needs a miracle. And the miracle, it builds your faith.
Wakati mambo yanatendeka, inafaa niwe na imani, niseme kweli Mungu anaweza.
When things happen, they make you have faith. It helps you say God is able.
Haleluya!
Hallelujah.
Nakuja kuambia mtu siku ya leo, yale mambo unaona katika maisha yako inakaa ni kama imesimama, inakaa ni kama haiendelee, siku moja itakuwa naenda.
I'm here to tell somebody, those things that you see in your life, it look like they're stagnant. It look like it's not going forward. One day it's going to go away.
Wakati unasimama na imani, amini tu ya kwamba Kwa imani haya mambo siku moja yatapita.
The time that you have faith, Just believe that by faith, these things one day is going to go away.
Haijalishi nakaje.
It don't matter how it looks.
Labda pengine unasema inakaa munene sana, nataka kuanza maisha yangu.
Maybe it looks so big. I want to start my life.
Wakati moja nilikuwa nikiangalia watu wanakuja kanisani, wanasema kule kukanisa yetu leo
One time, I was looking at people going to church. They say, oh, in our church today, there's somebody that came and they gave a car.
kuna mtu alikuja na akatoa gari. Mimi naangalia, Mungu, kwani sisi hatuombake?
I look, hey God, oh, don't we pray?
Mbona wanaendaka tu kupeleka magari kule, sisi watulete yake?
These people, why do they just go and give the cars over there? They never bring them here. It is possible.
Inawezekana, inawezekana.
It is possible.
Last week mtu aliguswa, akatembea kama vile wengine anatembeaka na barua yake ya gari.
Last week, somebody was touched. They walk just like others walk with their title deed for the car.
Kama hujawahi kuona barua ya gari, akatembea na barua yake, akasema nimekuja kutoa kwa kanisa, hii gari isaidie watu wa kanisa.
If you've never seen a car title deed, they said, I came to give to the church. This car let it help this.
Ninakuja kusema nini? Kama ilikuwa siku moja nikiwa nakumbuka nikisema wanatoaka tu kwingine, sisi hawezi kutolea.
If I remember one day I was remember. They say they always give other places, they don't give to us.
Nikashika imani, nikasema siku moja kuna mtu atatoa kwa kanisa, akatende na wewe kwako siku ya leo, akatende.
I raised my faith. I said one day somebody is going to give in this church. May it happen to you too. May it happen to you.
Wakati moja nilikuwa nimekaa mbali na familia, wakati vita iliingia Kongo, mimi nilikuwa kule kwa East, nikiwa natembea kwa msitu, pengine mahali nilipita ujue, napita mahali kuna woga, mahali kuna tetemesha, mahali ambao walikuwa wanaita watu wa Mai Mai, walikuwa wanatokelea watu.
One time, I was far away from my family when there was war in Congo. I was in the east. As I was walking in the forest, maybe where I passed you didn't know. I passed, there's a place where there's a lot of fear. It was shaking.
Unajua wa Mai Mai Mkiingereza, hiyo inajua tu Waswahili. Wa Mai Mai walikuwa wanatokelea watu. Na walipokuwa wanatokelea watu, walikuwa naua watu kila wakati.
They were killing people all the time.
Na watoto wangu na familia yangu walikuwa mbali kule Katanga, Lubumbashi.
And my children and my family, they were very far.
Walikuwa kule Lubumbashi.
They were in Lubumbashi.
Nikiwa natembea kwa hiyo njia, nikiweka imani kwa Mungu, nikisema mimi hata watu watakufa, sitakufa.
I was walking in that road, putting my faith to God, saying, hi, even I thought that people will die. I will not die.
Siku moja nitafika tena Lubumbashi.
One day I'm going to get to Lubumbashi.
Siku moja nitashuhudia watu ya kwamba Mungu anaweza kulinda.
One day I'm going to testify to people that God is able.
Nakuja kusema siku ya leo, kuna mambo unaamini, na haya mambo unaamini uko unaona ni kama ni uongo.
I'm here to say today, there are things that you believe, and those things that you believe, you see like it's not true.
Unajiuliza sema inakuwaka tu kwa watu wengine, kwangu haiwezi kuwa.
You're asking yourself, does it happen just to other people? That it cannot be to me.
Nimekuja kutangaza leo kama mtu wa Mungu, kama ilifika kwangu, hata kwako ikafike siku ya leo, ikafike siku ya leo.
I'm here to declare like a servant of God. If it came to me, may it happen to you today. May it happen today.
Kama kuna mlima unaziwia, Yesu akaondoe, sababu kuna imani inayosababisha miujiza.
If there's a mountain that's standing, may God remove it. Because there's faith that's able to provoke miracles.
Imani uko nayo ni gani?
What faith do you have?
Unasema nyumba hii nimechoka nayo, nataka nipate nyumba ingine.
You say, this house, I'm tired of it. I want to get another house. It is possible.
Inawezekana Bwana anaweza kupatia.
God can give you that house.
Unasema watoto hawa wanisikie, wananichosha.
You say, these kids do not understand. They make me tired.
Unatumaini kwa Bwana.
You have believe in God.
Unapomwangalia Bwana, yeye hubadilisha.
If you look at God, He's able to change.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Wakati mmoja nilikuwa nikitembea nikilia, nikiingia kanisani naona napiga magoti nikilia, nikiuliza Mungu, kweli wewe unaweza kufanya hili na hili?
One time I was walking and crying. Coming to church and bowing down and crying, asking God, are you able to do this and that?
Mambo mengi nilikuwa naamini ile wakati yametimia siku ya leo.
A lot of things I was believing that time, they came to happen today.
Jambo gani unaamini?
What do you believe?
Ujumbe Mungu anipatie, niambie mtu, imani husababisha miujiza.
The word God gave me to tell somebody. Faith provokes miracle.
Na sababu gani inasababisha miujiza?
Because it provokes miracle is the time you focus on God.
Ni wakati unakaa kumwangalia Bwana. Hiyo ndio maana tumesoma habari ya mtu wa imani ambaye anaitwa Ibrahimu.
That's why we read the story of a man of faith that's called Abraham.
Huyu mtu alimwamini Mungu katika mambo yote.
This man, he believed in God in everything.
Ukisoma kitabu ya Waebrania, wanasema kwanza Mungu alimweleza atoke katika familia yake, katika kizazi yake, enda kaze kizazi cha Mungu.
If you read in Hebrews, they said that God made him leave his family in his generation so he can start his own generation.
Labda kunaweza kama mambo unafanya endelee katika maisha yako.
Maybe there's things that's making your things to happen in your family.
Labda umeng'ang'ania kwa familia, labda umeng'ang'ania mahali ambapo Bwana hataki.
You look in your family. Maybe you stuck in one place where God don't want.
Jiulize tu maswali.
Ask yourself questions.
Ibrahimu ilibidi ache watu wengine, enda kamwone Bwana.
Abraham, he had to leave other people so he can see God.
Imani ya watu wengine itasimama wakati watajipata weko mahali ambao hapa hakuna mtu, hapa hakuna mtu, mbele hakuna mtu, nyuma hakuna mtu, ni yeye.
Faith of other people will stand when they get to a place that there's nobody here and there's nobody there. In front there's nobody. At the back there's no one.
Hapo ndio pale Yesu alitufikisha.
It's only them.
Acha nikwambie, Yesu akatufikisha mahali ambayo ukiangalia huku hakuna msaada, ukiangalia huku hakuna msaada, ukiangalia huku hakuna msaada, nyuma hakuna msaada.
That's where Jesus brought us. Jesus brought us to a place that if you look on this side, there's no help. On this other side, there's no help. In front, there's no help. At the back, there's no help.
Asa msaada unatoka juu peke yake, na hapo ndio imani ya mtu inaanza kujenga.
The help comes from heaven itself. And that's where your faith grows.
Ibrahimu alipopata kwamba Mungu anamwelezea, akatoka akaenda kuanza maisha mapya, na kule alienda kuanza maisha mapya, Mungu alimuonekania.
When Abraham saw that God was telling him to leave, he went and started a new life. And when he was starting a new life, God saw him.
Angalia mahali unakaa, mahali unapitia, watu unakaa nao, kama ni kizuizi katika imani, Yesu anaweza kufanya muujiza.
Look at where you live, where you pass, people that you stay with. If they are a in your faith, God can make a miracle.
Katika imani Yesu anaweza kubadilisha.
In faith, God can change.
Sababu Biblia inasema kwamba hakuna kitu kisichowezekana kwa Mungu.
The Bible says there's nothing that's impossible to God.
Kama vile niko nasema kwamba wakati nilikuwa nafikiria, amen amen, wakati hata nilikuwa najiuliza watoto wangu wataolewaka wataolewaka, amen amen, wote si wameoa na wote wameolewa.
Like I'm saying, when I was thinking, amen. One time I was asking myself, are this kid going to ever get married?
Nimetangaza siku ya leo neema ipate kuwa juu yako, na we mahali unatarajia upate kumwona Bwana.
I declare today, may that grace be upon you. Even where you aiming, may you see God.
Ibrahimu alimwamini Mungu kwa miujiza mikubwa sana.
Abraham believed in God in great miracles where we read.
Mahali tumesoma akamwamini Mungu ya kwamba huyu Mungu anipatie mtoto mmoja, si anaweza kunipatia wengine wengi.
He believed in God that this God gave me this one child. He may give me many more kids.
Sikiliza, imani.
Listen, faith.
Huyu mtoto waligonja miaka mingi cha kupata Isaka, lakini Mungu alipomwelezea sasa umutoe, hakukataa, akaamua nitenda kumtoa, sababu huyu Mungu alinipatia mtoto moja, anaweza kunipatia hata wengi.
This child, they waited for many years to get Isaac. But when God told him to give him, he did not refuse. He decided, I'm going to give him. Because this same God that gave me this one child is able to give me many kids.
Mara nyingi katika maisha yetu kuna vitu tunashikilia hata tunazuia baraka nyingine kutufikia.
Many times in our lives, there are things that we hold. We even make our blessings not to reach to us.
Nataka kuambia mtu, kuna vitu unaweza kuwa unashikilia sana, vinaweza kuwa unazuia hata baraka yako.
I want to tell somebody, there are things you're holding on to so much. They may make you a miracle not to get to you.
Acha nieleze mtu, sababu siseme tu na wewe uko hapa, nasema na ndugu yangu yuko pale online, na napenda kuwahubiria ndugu zangu sana pale.
I want to tell somebody. I'm not just telling you that you're here. I'm also telling to somebody that's online. I want to preach to the people that are online.
Wewe unisikie tu sababu uko hapa.
Just listen because you're here.
Unakuta mtu anatembea kesho funga kamba mkiuno.
You see somebody, they are walking with a rope on their waist.
Wewe hujajuaga watu wanatembea na kamba ukiuno pale. Anafunga kamba ukiuno. Tena zaidi ya yote anatia na kabushanga.
They tie a rope on their waist. They even put beads on it.
Na kabushanga keusi na anatembeaka nako.
Even a black beads, and they walk with it.
Asema katamsaidia, katamulinda.
They say it's going to help them. It's going to protect them.
Ushakuona kamba ya mosi inalinda mtu.
Have you ever seen a black rope protect somebody?
Kuna vitu watu wanashikilia ambao vinafanya baraka yao isipate kuonekana.
There's things that people hold on to that make them to hinder their blessings.
Ibrahimu alikuwa tayari kumtoa mtoto wake akijua kwamba Mungu atamubariki.
Abraham was ready to give his son, knowing that God will bless him.
Hata kuna mambo tunakataa kuipeleka kwa Mungu, tunafikiri tukijikaza sisi wenyewe itatusaidia.
There's even things that we refuse to take to God. We feel like if we struggle by ourselves, that's going to help us.
Kuna vitu tunahitaji kuachilia tuone vile Mungu atafanya.
There's things that we have to let go so that we can see what God can do.
Na Ibrahimu alipoelezwa na Mungu ya kwamba unitolee mwana wako, haleluya, hakuuliza mtu.
So Abraham, when he was told by God that give me your son, hallelujah, he didn't ask anybody.
Jambo langu la pili, kuna mambo hauhitaji kuuliza mtu.
The second thing, there are things that you're not supposed to consult other people.
Amen, amen. Shangilia Bwana kwa makofi. Shangilia Bwana kwa makofi. Kuna mambo katika maisha hauhitaji kuuliza mtu.
There are things in life you're not supposed to consult anybody.
Wewe sikia tu Bwana anakuelezea nini.
Just listen what God is telling you.
Sikia kile Mungu anaweka ndani yako, wewe ndo katimize.
Just listen to what God has put inside you. Go and accomplish it.
Nitaongea haraka sana sababu ya muda.
I'm going to talk very fast because of time.
Kumbuka huyu Ibrahimu, amen amen, alianza kutoa Isaka, na angekuwa anakuja anaelezea Sarai,
Remember Abraham. Amen. He was going to give Isaac. If he came and told Sarah, amen, he said, Sarah, do you know
amen amen, anasema Sarai, unajua Mungu amenieleza na nimesikia sauti yake mzuri, amenielezea nitoe huyu Isaka ambaye tulichunga miaka mingi.
God has told me, and I've heard his voice very well. He told me, let me give Isaac that we waited for so many years.
Amen amen.
Amen.
Nafikiri ile siku kuna mtu ameoa hapa,
There's somebody that's married here.
amwelezee mke wake sasa nitatoa huyo mtoto.
Tell your wife that we're giving this child.
Kama hujaonaka mama pala nakasirikaka.
If you've never seen a woman get hungry,
Haleluya. Baba Jane, kama hujaonaka mama pala nakasirikaka, siku hiyo anaweza kupanda juu ya meza.
if you've never seen a woman get hungry, that day they could climb on the table.
Asema, unasema nini?
What do you say? What are you saying?
Mungu ananielezea.
God has told me.
Anakuelezea nini?
What did he tell you?
Asa nibebe huyo mtoto niende naye nimkatekate, niwashe moto, nitoe sadaka kwa Mungu.
That take this child, that go with him, break him, put fire, and give him as an offering.
Utashangaa ile siku itakuwa ni ndoto kwako.
You'll be surprised that's going to be a dream to you.
Ibrahimu akajua kuna mambo unaweza kusikia kwa Mungu uitimize mwenyewe.
Abraham, he knew there's things that you can hear from God and you accomplish by yourself.
Hata ndoto kuna ingine unaweza kuota sio kuelezea kila mtu.
Even dreams. There's some dream that you dream. You don't have to tell everybody.
Sema amen.
Say amen.
Amen. Kumbuka ya Yusufu alipoelezea mandugu zake, ilifika wapi baba?
Remember Joseph, when he told his brothers what happened.
Ulienda nyumbani. Yusufu alipoelezea mandugu zake, na atanisaidia?
When Joseph told his brothers,
Hapana kuongea. Mama ndugu alipoelezea mandugu zake. Niko naongelea kuhusu jambo la pili.
I'm talking about my second point.
Kuna mambo Mungu anaweza kukuelezea ambao unahitaji tu kutimiza mwenyewe.
There's things that God may tell you that you also need to accomplish by yourself.
Hata mfano nikatoe sadaka kanisani.
Even an example to go give an offering in church, to give an
Nikatoe kitu kama hii hapa, lakini walielewana mama na baba. Hapa walielewana wakasema watakuja pamoja.
They agreed like husband and wife come together.
Kama unasikia roho inakuelezea,
If you feel your heart to tell you,
unaanza safari. Sikusema uanze kudanganya.
I don't say you should lie,
Lakini ukweli ni kwamba kuna mambo ambayo Mungu akikuelezea ni yako.
but the truth is, there are things that if God tell you, they belong to only you.
Ibrahimu akasema hii mambo hata Sara sitamuelezea.
Abraham said, I'm not going to tell Sarah.
Zaidi ya yote huyu mwenyewe Isaka nikamuelezea.
Above all, I won't tell Isaac.
Anaweza kutoroka hata sitampata.
If I tell him, he's going to get lost and I won't even see him.
Akamweleza beba tu kuni.
He said, just carry the fire.
Twende twende tukamtolee Mungu.
Then we can give an offering to God.
Bakaanza safari.
They started going.
Bakaanza safari.
They started going.
Kufika huko mpaka Isaka mwenyewe anaanza kumuuliza, baba yangu, sasa tuko na kuni, nani sadaka tutatoe kwa wapi?
When they got there, Isaac started asking him, Father, so we have the firewoods. Where is the offering that we're going to give?
Nashukuru Mungu sababu Ibrahimu alikuwa na hekima.
I thank God because Abraham, he had knowledge.
Akamweleza Isaka, Mungu atapeana sadaka.
He told Isaac, God is going to provide.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Watu wa imani utarajia Mungu atapeana.
People of faith, they wait upon God to give.
Haleluya.
Hallelujah.
Niko tu na hii $10 hii nitaitoa kanisani leo, na ile nabakia Mungu atashughulikia.
I only have $10. I'm going to give in charge. And whatever's remaining, God is going to provide.
Niko tu na hii chakula, tasaidia maskini.
I also have this food. I'm going to give.
Yesu atasaidia ile mengine.
God is going to help others.
Mara nyingi katika maisha tunaziwilia vitu kidogo na tunakosa kupata vitu vikubwa.
Many times in life, we separate things that little and we fail to get the big ones.
Angalia vitu gani vyo unaziwilia katika maisha yako, sababu wakati mwingine tunatumia imani kwa ile vitu tunaviona, mpaka tunaelezea wengine, nasema hebu bwana, wewe shikilia kwanza kile uko nacho.
Look at the things that you try to protect. Because sometimes we use the faith in things that we see. You even tell others, hold what you have.
Mbona utashikilia kile uko nacho, uachilie kenye hujapata?
Why can't you leave and hold what you don't have?
Hiyo sio imani.
That's not faith.
Imani ni kuachilia hata kama sijaona, kuachilia hata kama sijaona, hata kama sijapata.
Faith, it's living even if you didn't see. Let go even you didn't see. Even if you haven't got.
Nasema mimi kwa imani naachilia, na hapo Bwana atatenda.
I say hi. By faith I let go. And there God is going to accomplish.
Ujumbe wangu tangu nilianza kuongelea kuhusu imani.
My topic since I started, I'm talking about faith.
Yesu akauliza, akikuja atapata watu wa imani tena?
Jesus asked when he come, will he find people of faith?
Watu ambao watasema kama ni kazi nitaacha sababu ya Kristo, kama ni kutoa nitatoa sababu ya Kristo, kama ni kukesha kuomba nitakesha kuomba sababu ya Kristo.
People that will say, even if it's job, I'm going to leave because of Christ. If it's offering, I'm going to offer because of Christ. If it's stay up, I'm going to stay up and pray because of Christ.
Wako wapi watu wa imani?
Where are those people of faith?
Wako wapi watu wa imani?
Where are they people of faith?
Tuko tuna watu wanategemea, wanasema kama sipate mshahara sitaishi.
We just have people that believe that if I don't get I won't live.
Haleluya! Ndugu zangu, siku zinakuja.
Brethren, their times are coming.
Siku zinakuja, sababu mambo ya Biblia yanaenda kutimia siku kwa siku.
The things of the Bible are coming.
Inasema itafika wakati ambao hatutanunua na hatutauza usipokuwa na ile alama.
It's going to reach a point where we're not going to sell and we're not going to buy if we don't have that sign.
Sikuja kuzungumzia habari ya alama siku ya leo.
I'm not here to talk about that.
Nataka kukumbusha tu mtu kuhusu imani.
I just want to remind somebody about faith.
Imani yetu isishikilie kwa vitu.
Let our faith not hold on to things.
Imani yetu ishikilie kwa vile tunaona.
Let not faith hold on to what we see.
Imani yetu isimamie kwa ile vitu hatuone.
Let our faith dwell on what we are not able to see.
Njoo ikafanya Ibrahimu akasema afadhali nimtoe Isaka, Mungu ataleta wengine.
That's what made Abraham. He said, I would rather give my son and God will bring others.
Na walipokuwa naenda, Isaka alipomuuliza akamwelezea Mungu atajipia sadaka.
As they were going, Isaac had asked him. He told him God is going to provide the offering.
Hakumweleza saa wewe ndio nitakutoa.
He didn't tell him that I'm going to offer you.
Lakini walipofika kule alianza kumtoa Isaka mwenyewe.
But when they got there, he started to offer Isaac. It means give what you have, and the others God will take care of it.
Inamaanisha toa ile kitu uko nayo, yale mengine Mungu atashughulikia. Na hiyo ndio imani.
That's faith.
Unataka kumuona Bwana, toa ile uko nayo, yale mengine Mungu atashughulikia.
Do you want to see God? Give what you have. The others God will take care of it.
Jisahau mwenyewe, muangalie Kristo.
Forget yourself. Focus on God.
Basi Ibrahimu walipofika huko, muujiza ulitendeka.
Abraham, when they got there, a miracle happened.
Hapo nienda kumalizia.
That's why I'm about to finish.
Walipofika kule, muujiza ulitendeka.
When they got there, the miracle happened because there was accepting.
Sababu kwanza kulikuwa kukubali, kulikuwa kuchukua hatua, na hata kufika kutaka kumtoa Isaka.
They were taking a step and even getting to the point of giving Isaac.
Alipotaka kumtoa Isaka, Inasema kwamba wakaona kondoo mwenye kuzama mumayani.
When he wanted to give Isaac, The Bible says they saw a ram that was stuck in the woods.
Maana yake mapembe yake ilikuwa inaenda kukwama mumayani.
His horns was getting stuck in the branches.
Na malaika wa Mungu anamwelezea Ibrahimu, angalia pale kuna kondoo, acha mtoto wako, chukua kondoo hiyo umtolee Bwana.
And the angel of the Lord told Abraham, look there, there is a ram. Leave your son. Take the ram. Offer it to the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kama Ibrahimu hangechukua hatua ya imani, hangeweza kuona kondoo.
If Abraham did not take a step of faith, he was not going to see a ram.
Angalia katika maisha yako, kuna mambo angani unashikilia, unasema hii siweze kuachilia.
Look in your life. Are there things that you hold on to? You say, this one I won't let go.
Wengine wanasema kama ni kusamehe siweze kusamehe, kama ni kuacha siweze kuacha, lazima nipate kwanza ingine.
Others, if it's forgiving, I won't forgive. If it's living, I'll not live. I have to get something else.
Muujiza utapatikana, muujiza utapatikana.
The miracle will not happen. The miracle will not come.
Muujiza unapatikana wakati sehemu moja tunaachilia na sehemu nyingine tunapokea.
Miracles happen when one side we let go and one side we receive.
Ndio maana wakati ninapofundisha watu, naelezea watu, mkono unaotoa unapokea pia.
That's why when I teach people, I tell people, the hands that give, it receives also.
Maana yake kama kuna mtu anatoaka, ambia mtu, kama kuna mtu anatoaka hawezi kukosa.
If there's somebody that gives, tell somebody if there's somebody that gives, they will never lack.
Kama mtu anakuwa tu kila siku anatoa, na yeye atapokea kwa njia moja ama nyingine.
If somebody always give, they will also give in one way or another.
Na kama mtu atoaki, bwana, unajua kuna watu wanaenda kwa mafasi atusemake tu, lakini acha tu tuseme.
If somebody does not give, do you know there are people that go places that we never say, but let's just say, when they get there, this one brings two, this other one brings two, this other one brings two.
Bakifika pale, huyu analeta mbili, huyu analeta naye mbili, huyu analeta mbili. Haleluya. Haujanisikia.
You didn't hear me.
Watu wanaenda kwa mabaa.
People go to the club.
Utakuta hawa watu, huyu anauza mbili, huyu anauza mbili, huyu anauza tatu.
When they get there, this one sells two, the other one sells two, they sell three.
Na siku ingine huyu mwingine ana nayo, huyu mwingine anamununulia.
And another time, the other time, the one, and the other one buy in church.
Lakini kanisani, bwana, eza tu mtu aseme bwana kuja tunywe chai.
Tell somebody, come, let's drink tea.
Unapiga mahesabu.
You make your math.
Napiga mahesabu sasa, sitatoa ngapi hapa kunywa chai pe hiyo hotel?
How much should I give so they can have tea on this hotel?
Na wakati gani tutamuona Bwana?
When are you going to see God?
Ibrahimu alimjaribu Mungu na akaona Mungu akiingilia katikati ya maisha yake.
Abraham tried God. And he saw God intervening in his life.
Vile vile hata waliotutangulia kama akina Petro hawakuwa na kitu, lakini walijaribu kwa uwezo ule Mungu aliwapatia.
The same way even people that came before us, like Peter, they didn't have anything. But they tried through the energy that God gave them.
Na wewe unaweza.
Even you, you are able.
Yale mambo unaona ni kama magumu, ukishikilia kwa imani, sio kutoa tu, hata ile mambo unaamini, unasema mimi siku gani nitakuwa pembeni hivi na mke wangu hapa.
The thing that you see like it's difficult. If you hold on faith, not just giving, even things that you believe. You say, when will I have a wife next to me?
Hata mimi siku moja nilikuwa naamini nikisema siku gani tena nitakuwa mke wangu akiwa hapa na mimi nikiwa hapa.
Even me, I was believing one time. When will I have my wife here and me here?
Siku gani nitakuwa mume wangu, bwana yangu, my husband akiwa hapa na mimi nikiwa hapa.
When will I have my husband here? I'm going to be here and there here.
Inawezekana.
It is possible.
Inawezekana kwa imani.
It is possible by faith.
Siku gani tena nitaonaka na mimi nimebeba mtoto?
When will I ever see I'm going to have a child?
Inawezekana.
It is possible.
Siku gani na mimi nitapata kazi mzuri?
When will I get a good job? It is possible.
Inawezekana. Sababu ukiamini, Biblia inasema mambo yote inawezekana kwa yule mtu anaamini.
Because if you believe, the Bible says, everything is possible to those that believe.
Hiyo ndio sababu hata watu waliokuwa nakufa.
That's why even those that die, the that thing, Dorcas, as she was dying, because she had faith in Jesus,
Jambo la tatu la mwisho, akina Dorcas akiwa anakufa, sababu alikuwa na imani kwa Yesu, hata akiwa alikufa alifufuliwa tena.
even when she died, she was resurrected because of faith.
Imani, ndugu zangu, imani, imani, imani ya kweli, imani ya kweli inafanya hata kama unakufa utafufuka tena.
Faith, faith, true faith, through faith, it makes. Even when you die, you're going to resurrect again.
Akina Dorcas wakasimama, wakaanza tena kutembea.
Dorcas stood up. She started to walk again.
Sababu gani?
Why?
Walikuwa wanatenda matendo ya imani wakiamini ya kwamba hata tunapotoka duniani
She did good things, knowing that even when they leave this earth, God is going to help them.
Mungu atatusaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na ninapokuwa naongelea imani, nataka kuelezea mtu kuna imani kamili, sio imani ya unafiki.
As I'm talking about faith, I want to tell somebody there's true faith.
Imani kamili, donc imani iliyosimama.
True faith. Faith that's firm.
Usikuwe na ile imani fake, sababu kuna watu walikuwa na imani fake na wengine wakapoteza watu wengine.
Don't have faith that's shaken. There's people that have fake faith. They lost others.
Usifate imani fake, fata imani ya kweli ambayo kile kitu nitafanya kitakuwa kinakamilika.
Don't follow shaken faith. Follow the true faith. That's what I'm going to do.
It's going to take place.
Sitaenda mbali, nataka nisimame sababu tunatembea na muda, na mimi husema kwamba utaratibu ni kitu ya maana sana, discipline ni kitu ya maana sana.
I won't go far. I want to stop because we walk with time. It's true to follow time. Discipline is very good.
Sipendi unakuja hapa na kuweka sio utatoka tu magharibi sababu leo ni Sunday.
I just don't want to keep you because it's Sunday.
Hapana, afadhali niache mahubiri, tahubiri siku ingine, lakini muda wako nikupatie.
I would rather give you your time and not keep you here.
Kama nataka kusema kifupi ni kwamba nazungumzia kuhusu imani inayopeleka watu kwa miujiza.
If I want to say, I'm talking about faith that takes people to miracles.
Na hiyo imani inayopeleka watu kwa miujiza, hata wewe ukichugua itasaidia katika maisha ya watu.
The faith that takes you to your miracle, even if you take it, it's going to help you in your life.
Na ndio maana ukituona mahali tumefikia, tumefikia ni kwa imani.
That's why if you see us where we are, it's by faith.
Na tunahitaji msaada wako.
And we need your help.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Nahitaji msaada wako.
I need your help.
Nahitaji msaada wako.
I need your help.
Sababu hata imani inahitaji msaada wa mtu mwingine.
Even faith. It needs help of somebody else.
Hiyo ndio sababu wakati moja Musa alikuwa na imani.
That's why one time Moses, he had faith.
Amen, amen.
Amen.
Alikuwa na imani.
He had faith.
Wana wa Israeli wakipigana vita, akainua mikono.
As the Israelites were fighting, he raised up his hands.
Ndio maana mimi wakati mwingi napenda nikiomba nainua mikono.
That's why I like to pray and lift up my hands.
Nisikilize vizuri.
Listen to me carefully.
Wana wa Israeli wakiwa wanaenda kuvita, yeye anapiga magoti, anainua mikono.
When the Israelites were going to war, he knelt down. He raised up his hands.
Na Biblia inasema alipokuwa anainua mikono, wana wa Israeli walikuwa wanashinda.
And the Bible says, as he was raising up his hands, the Israelites were winning.
Nikiwa nainua mikono, nataka ushinde.
As I raise up my hands, I want you to win.
Jambo la pili, Musa akiendelea kuinua mikono,
The second thing, Moses continued to lifting up his hands.
ikafika akachoka.
He got a point, he got tired.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Hata mimi nikiinua hivi nitaweza kuchoka.
Even me, as I lift up my hands, I may get tired.
Musa, Biblia inasema kwamba ni katika kitabu ya Kutoka sura 17, ukitaka utasoma.
It's in Exodus 17, if you like, read for yourself.
Musa akiinua mikono hivi, Biblia inasema mikono ikachoka.
As he was lifting up his hands, the Bible says his hands got tired.
Mikono ikaanza kushuka.
He started falling down, started falling down.
Ikaanza kushuka. Ikaanza kushuka.
He started falling down.
Mikono ikishuka, Waisraeli wakiwa kwa vita wanapigwa, wanaanza kuuawa.
As he's falling, the Israelites, as they were fighting, they started being beaten. They started being dying.
Sitaki upigwe, sitaki uwawe, sitaki upate shida.
I don't want you to be beaten. I don't want you to be killed. I don't want you to have problems.
Jambo lilifuata ni nini?
What followed is what?
Harun na Huri walikuja.
Aaron and Hur, they came.
Amen, amen. Mtu wa Mungu kuja, bya Mungu kuja, mtu wa Mungu kuja, bya Mungu kuja.
Brother, come.
Walifanya nini?
What did they do?
Harun alikuja huku akashika hii mkono, shikilia, shikilia Waisraeli washinde, pitia huku na wewe, shikilia Waisraeli washinde.
Aaron came. He held his hand.
Musa ainue mikono, shikilia hapa, shikilia hapa.
Moses lifted up his hands. Lift it up.
Sababu gani?
Why?
Nahitaji watu wa kunishikilia mikono, nahitaji watu wa kunishikilia mikono.
I need people to hold my hands. I need people to hold my hands.
Bila msaada wako hatuwezi, bila msaada wako hatuende mbali.
Without your help, we can do nothing. Without you, we can go far.
Waisraeli watapigwa, Waisraeli watauawa, na watu wa kushikiliana mikono ni wewe.
The Israelites are going to be beaten. They're going to die. And people that will hold hands is you.
Kanisa la Bwana linahitaji liende mbali.
Church needs to go far.
Bila msaada wako halitaenda mbali, na tutaweza yote kupitia imani.
Without your help, it can go far. We can do everything through faith.
I surrender.
I surrender.
Oh,
I surrender. I surrender
surrender
all to Jesus, blessed Savior. I surrender.
I surrender.
I surrender.
Moyo wako kuna mambo anaongea, mimi sijue ni gani anaongea, lakini omba kulingana vile Roho wa Bwana atakuelekeza. Ni wakati wa kuomba. Kama unasikia unaweza kusimama, kama unasikia unaweza kupiga magoti, kama unasimama utakaa tu. Nataka uinue sauti uanze kumweleza Bwana imani inayosababisha miujiza. Nini unaamini? Nini unaamini katika huduma? Nini unaamini katika kazi? Nini unaamini katika familia? Inawezekana, inawezekana. Yale tulikuwa naona magumu kwa wengine imekuja kutimia. Yale tulikuwa nasikia wengine wakisema, hata sisi tunaweza kuyasema, tunaweza kuyashuhudia, kwa kuwa Yesu eko katika kiti cha enzi. Mweleze Bwana, ni wakati wa kuinua imani. Nataka mtu ainue imani, amweleze Yesu siku ya leo, nataka nikuone siku ya leo, nataka nikuone. Kama ni ndoa iko na shida, akaingilie. Kama ni kazi iko na shida, akaingilie. Kama ni watoto wako na shida, akaingilie. Kama ni mambo katika familia, inawezekana. Inua imani, inua imani, inawezekana, inawezekana. Yes, yes, inua sauti, mweleze Bwana, mweleze Baba, inawezekana, inawezekana. Inua sauti, mweleze Baba, inawezekana, inawezekana, inawezekana. Mweleze Baba, niko hapa. Unayehamisha milima, unaondoa matatizo, ondoa sasa, inawezekana. Yeah, yeah, inawezekana. Yeah, inawezekana, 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 Baba wa rehema, inawezekana. Yes, inawezekana, inawezekana, inawezekana. Yalalalala, Baba yaketelelele. Inawezekana, inawezekana, inawezekana. Ni siku ya muujiza, ni siku ya muujiza, ni siku ya muujiza.
Katika jina la Yesu. Ondoa Baba katika jina la Yesu. Simama Baba, jidhihirishe Yesu. Tenda mtakatifu wa Bwana, wewe ni Mungu. Wewe una uwezo wa kutenda makubwa maajabu. Wewe una uwezo wa kusababisha Yesu.
Ilaka
Take control, God. Make a way because you're able, oh God.
usaleta
Asante Yesu.
yosopona. Yosopona. Inawezekana, inawezekana. Kuna mambo unaamini na unasema mtu wa Mungu anayekuwa na imani anishike mkono. Sitaomba, nataka tu nikushike mkono. Kama kuna mambo unaamini, unasema nimeamini kwa muda mrefu, hiyo imani iliyokuwa ndani ya mtu wa Mungu, Yesu akanisaidie na mimi. Ashika tu mkono wangu na Yesu atende jambo. Yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote kwa Mwokozi.
Wakati nilikuwa nalia, sikuona ile mambo naanza kuona siku ya leo. Na Bwana akasema, ambia mtu analia, ambia mtu anahuzunika, ambia mtu anakata tamaa, anajiuliza kama Yesu yuko ama hayuko. Na kuambia inawezekana, ukiinua imani yako miujiza itatendeka. Wana huko wanatarajia watakuonekania wakitimiza ile mambo wanataka itimie. Asanti Bwana wa mabwana, Yesu Kristo, Mungu wa mbingu na nchi. Ninakushukuru kwa kuwa wewe ni Mungu na hakuna mwingine wa kufananishwa nawe. Sijakimbilia miungu ingine, sijakimbilia watu wengine, nikakuamini wewe Yesu Kristo. Na Baba, unaendelea kuonyesha mambo ambayo inapita ufahamu wa wanadamu. Ninaomba sababu ya wandugu hawa ambao wanainua mikono yao, wanainua imani yao, kuna mambo wanaamini. Nasema Bwana, inawezekana. Wewe Yesu Kristo tunayekuabudu, wewe ambaye tunakutangaza, tunayesimama mahali pote tukisema unaweza, jitukuze juu ya maisha yao, ukaondoe kilio ndani mwao, ukaondoe mafadhaiko ndani mwao, matatizo wanayopitia uyaondoe, weka furaha na kicheko katika mioyo yao. Nimesimamisha shetani na mambo yake yote, kila kitu shetani ameleta juu yao, wasipate kuendelea, wapate matatizo katika nchi hii. Nimeondoa sasa katika jina la Yesu Kristo. Nimeondoa laana ya vizazi, nimeondoa matatizo kutoka kule Afrika na kuwafata, nimesimamisha kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tenda mema, acha watu hawa wakushuhudia kwamba unaweza. Mahali pote watafika, lolote watalisema, lipokee mafanikio, sababu wewe ni Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana tunaomba, amen.
Amen, amen, amen.
Shika mkono wa mtu, mweleze inawezekana, mweleze Bwana inawezekana. Kwa imani tutashinda mambo yote. Bwana wabariki, muwe na wiki ya baraka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ni mtu sitangazake shida yangu mara mingi, na siku yake na shida, niko vizuri.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sitangazake shida zangu na siku yake na shida na nakuka vizuri, lakini napendaka nieleze watu wa Mungu kile Bwana anataka niwaeleze. Nchi tulikuja, wana siku wanaita Thanksgiving, kumshukuru Mungu. Mama mimi we comprend? Comprend? Nchi tulikuja kunaita siku inaitwa Thanksgiving ama siku ya shukrani, na wanashukuru Mungu. Wafanyabiashara wa commerçant wanatoa vitu kwa bei rahisi, wanauzisha watu wakimshukuru Mungu kwa vile aliwafanyia mambo mwaka mzima. Mahali pote nimepita, mahali kwa makanisa yote, napenda kuelezea watu kama gouvernement inasema tumshukuru Mungu, tutole vitu tuko navyo. Bakomersa banatoa vitu wanaweka hata bei rahisi watu wanunue. Kama hujanunua Mama Leoni, siku kipango tena nunua vitu ya bei rahisi. Kama komersa banatoa kwa kumshukuru Mungu. Na sisi kama kanisa hatuwezi kumshukuru Mungu wetu. Basi kwa yule mwenye atasikia roho yake na msukuma, nitatoa ma envelope, sitatoa mingi, nitatoa hata 5 ama 10 kwa wale watu watasikia. Sasa tunataka ile siku itakuwa ni Thursday, itakuwa tarehe 23, 23, itakuwa ni siku ya Thanksgiving. Kila mtu ananunua kitu kwa bei rahisi. Na ile Sunday itafuata itakuwa tarehe 25, wale watapata ile envelope kuanzia dimanche na kuja, watayarishe sadaka kumshukuru Mungu.
Amen.
Sio ya kupatia makila, makila na mshahara wake.
Amen. Amen.
Lakini tutamtumikia Mungu na ye Mungu tutamtolea kwa haki, anajua vile atashughulikia mambo yetu. Bwana wabariki, muwe na wiki ya baraka, wiki ya mafanikio.
Amen.
Basi ile envelope itakuwa tayari kuanzia next week.
Amen.